Idara ya usalama mjini Busia imeteketeza bangi yenye thamani ya shilingi milioni 44.1 katika eneo la kutupa taka la Alupe, kaunti ndogo ya Teso Kusini. Akisimamia shughuli hiyo, kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Mohamed Abdil alisema kwamba bangi hiyo ilinaswa kwa kipindi cha miezi 6 baada ya kuingizwa nchini kutoka Uganda.
Bangi ya kilo 1400 yenye thamana ya shilingi milioni 44.1 imeteketezwa katika kaunti ndogo ya Teso Kusini huko Busia baada ya polisi kunasa mihadarati hiyo katika kipindi cha miezi 6. Kamanda wa kaunti hiyo Mohamed Abdile alisimamia shughuli hiyo baada ya kuiomba koti idhini ya kuharibu bangi hiyo ili isipate njia ndani ya soko za Kenya.
Leo tumekuja kuharibu mimea ya bangi ambao ni kilo 1400 with a street value of 44 million and 100,000. Kesi ya hizo vitu ikiisha tulipeleka kotini na tukaomba ruhusa ya kuja kuharibu hapo kwa dumping site ya Busia. Hii bangi tuliipata kwa period of 6 months hapo Busia,
Kamanda Abdile aliwapongeza maafisa wa polisi ambao walizuia mihadarati hiyo kufika mikononi mwa vijana, huku akithibitisha kufikishwa kwa watu wa sita mbele ya koti waliohusika na uuzaji wa bangi hiyo haramu nchini.
na nawashukuru askari wenzangu kwa kufanya kazi kushika hii vitu ndio isiharibu our young generations. So far tumepeleka watu sita kotini na wameshtakiwa. Bangi zingine tulipata zikiwa ikiwa kwa kichaka tayari kusafirishwa kwa sehemu mbalimbali ya Kenya, na tulijaribu tulipata, na baada ya kesi yao kuisha tuliomba idhini kutoka mahakama kuja kuharibu.
Vilevile, Abdile alitoa onyo kali kwa wanaoshiriki katika biashara ya uuzaji wa bangi, akisema kuwa serikali itapambana nao na kusisitiza kuwa hakuna nafasi ya soko nchini kwa wanaopanda bangi katika nchi jirani ya Uganda.
Napata habari watu ya Uganda wanasema shamba iko Uganda lakini soko iko Kenya. Lakini we are proving them wrong that hatuna soko ya bangi hapa wa nchi ya Kenya. Wale wanafanya kazi ya bangi tunawapea onyo ya kwamba tutapatana hao na tuko na hao macho kwa macho na hawataepuka mkono wa serikali.
Naibu kamishna wa kaunti hiyo Calvin Munari alitoa ombi kwa raia kushirikiana na maafisa wa usalama katika kutoa taarifa yoyote kulingana na wanaofanya biashara hiyo ya kuuza mihadarati ili kuiokoa kizazi changa dhidi ya kutumia mihadarati hizo.
Tunaomba wananchi wote ambao wako na information kuhusu watu wote ambao wana engage na hizi activity waweze kushare na maafisa wetu ili tuweze kusave hii generation ambayo inaweza kaenda kuwa destroyed wakiengage na utumiaji wa mihadarati.
Juhudi hizi ni baadhi ya mikakati serikali inafanya kupingana na uraibu wa mihadarati nchini. Brian Tobiko, Runinga ya KU.